Kwa sasa hivi tunazalisha, tuna mtambo tulionao kwa sasa una uwezo wa kuzalisha ounce 1000 mpaka 1200 kwa mwezi, na tangu tumeanza tumeshasindika tani 65,000 na tumeshazalisha wastani wa ounce 6,141. Hii inaleta thamani ya hela kadiri ya bilioni 36.8, na mrahaba wa serikali tumeshachangia tangia tumeanzisha hii plant bilioni 2.6, na tozo za serikali ikiwa ni wastani wa 0.5 bilioni. Hatua itakayofuata ambayo tunaifanya sasa hivi, kama ukiangalia kwenye presentation yetu, ni haya matenki ambayo yana rangi ya naita damu ya mzee. Tunajaribu kukamilisha ujenzi wa kuweza kusindika tani 45 kwa saa ambazo zitakamilisha tani 1000 kwa siku, na katika kufanya hivyo tutaweza kuzalisha ounce 2500 kwa mwezi. Hii itaweza kutuletea uwezo wa kugenerate revenue ya karibia karibia hela ya Tanzania bilioni 10. Huu mtambo na ujenzi wake wote unatarajiwa kukamilika mwezi wa Septemba na kuanza kufanya kazi mara moja.
Literature zilizokuwa hapa huko miaka ya nyuma ilikuwa huu mradi ni kama hauwezekani. Watakuja hapo watakwambia vitu vingi ambavyo ni vigumu, na wakaanza kununua hata mitambo bila hata kuijaribisha. Unachukua mtambo la dola milioni nyingi unakuja kuliweka hapa, kumbe halifanyi kazi na kuwa hasara. Sasa mabadiliko ya management ya Buckreef yametufikisha hapa. Tunafurahi kwamba sasa wafanyakazi wa ndani ukichukua na wakandarasi, jumla watu 354 wameajiriwa hapa. Hiyo ni ajira ambayo ni watu wanaipata kila wakati kwenye mgodi wetu. Lakini mapato, na sisi tunaona kama hapa ndipo mahali tunapopata fedha nyingi. Kama inazalishwa zaidi ya bilioni 30 na sisi tunapata zaidi ya bilioni 2.5, maana yake ni kwamba hapa ni mahali ambapo panatusaidia kukuza uchumi wetu na kuyafikia malengo. Jambo lililonifurahisha na ambalo kwa kweli hii itakuwa mfano kwa migodi mingine na miradi mingine, kile kisingizio cha kwamba Watanzania hawawezi, kisingizio hicho kwa maoni yangu kimepitwa na wakati, hakipo tena. Na Gasto pamoja na Andrew na Buckreef kwa ujumla wametuthibitishia bila shaka yoyote kwamba Watanzania wanaweza. Anayechimba hapa ni Mtanzania, anayefanya drilling hapa ni kampuni ya Kitanzania, general manager ni Mtanzania, isipokuwa CEO ndio Mkanada, lakini wafanyakazi wote walioko hapa ni Watanzania na wamefanikisha kuliko hata wakati wapo wale wageni waliokuwa hapa. Wageni waliokuwa hapa miaka ya nyuma ilikuwa ni maandiko yanapishana.